Jamii, kama vile tumekaa hapa, tutume observers wakuwe pale, na hiyo recruitment iishe kwa masaa na majina tuone kabla ya siku saa 11. Itawezekana kwamba wale wakora ambao wanataka kufanya makosa ya kuibia na kulipa pesa kuleta watu ambao hawajakimbia, hawajakakuliwa, watapata nafasi kwa sababu ya umoja wetu. Umoja wetu kama watumishi wa serikali, tukifanya kazi na wananchi, itatusaidia sisi kuhakikisha ya kwamba mambo haya yawezi kuendelea. Pia wewe ni kiongozi, wewe ni OCS, wewe ni chief, wewe ni ACC, wewe ni DCC. Huwezi enda jamii fulani uende ufanye kazi na hujatangamana na watu, hausikizani na wao, hauendi kwa mikutano yao, hauendi kwa baraza yao, hata hujui mzee wa mtaa ni nani. Lazima tutafute njia ya kushirikiana na wananchi sehemu yoyote tunafanya kazi. Hiyo itarahisisha kazi yetu. Tukiitisha wananchi, tukiwasikiliza kama vile tuko kwa jukwaa la usalama hapa, hawa ndio watatupatia suluhisho, au watatupatia majina ya wakora, au watatusaidia tufanye kazi nzuri. Baadaye kwa taifa watasema huyu OCS ni mfanyikazi mzuri sana, lakini umesaidiwa na wale wako hapo. You take the credit, they help you to do the job. Ninawaomba sana tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuhusishe wale ambao wanahusika ili kwamba maisha yetu yaweze yakasonga mbele. Kwa hivyo mimi nataka kusisitiza hapa ya kwamba umoja wetu pia ni kitu ya maana sana. Chief na assistant chief, tafadhali nawaomba, wewe ukishatoka location yenye umetoka, wewe ukishatoka jamii yako umekuwa ofisa wa serikali, wewe usikue mtu ambaye ni mfungwa ya itikadi za kabila yako ama sijui clan yako. Wewe ni ofisa wa serikali. Isikuwe ni wewe unakaa kwa mikutano kupanga njama ya kupigana na clan zingine. Isikuwe ni wewe unaketi pale unapanga mambo ya wizi ya ng'ombe na mbuzi na clan nyingine. Isikuwe ni wewe ndio unasaidia kuhakikisha kwamba jamii ama watu fulani wanajaribu kunyakua shamba kwa watu wengine. Usinyanyase maskini, usinyanyase mjane, usinyanyase wale watu ambao hawajiwezi. Wewe usinyanyase mayatima, kwa sababu kazi yako ni kuwa macho kwa niaba ya wale walio chini. Haswa katika serikali hii ya bottom up, ni nia yetu kuhakikisha kwamba tumeshughulikia wale watu. Mambo haya yote nimesema si bure. Huwa tunapata habari ya ujasusi ya jinsi ambavyo mnafanya kazi. Askari fulani anasaidia, anapitisha bidhaa kushi. Chief fulani anasaidia, anapatia IDs watu hawafai kufanya. Chief fulani anasaidia, anasaidiana, anapitisha bunduki haramu. Polisi fulani wao ndio wanasimamia mabwenyenye wenye wanapenda dawa ya kulevya. Tutachukua hatua ya kisheria na pia hatua ya kikazi. Hata kama tutapata njia ya kucollect the evidence kupeleka kotini, tuko na njia ya kukusimamisha kazi. Tukwambie wewe enda nyumbani, enda ulime shamba yako, uchunge mbuzi, uchunge ng'ombe, wacha mtu mwenye atatumikia wananchi akuje katika ofisi, kwa sababu tunashughulikia mahitaji yako ili kwamba wewe uweze pia kutumikia wananchi, na ujue kwamba hii ni mwito. Hakuna pesa ya kutosha kukulipa kama mwananchi, kama mfanyikazi wa serikali, haswa kama wewe ni chief ama polisi. Kazi ile unapewa ni kidogo compared to ile kazi unafanya. Ni kwa sababu umeitwa kwa utumishi. Wewe ni kama ule sheikh, wewe ni kama ule kasisi, wewe umejitolea, unamtumikia mwananchi, lakini si ati pesa itatosha. Ni Mungu tu ndiye anaweza kukubariki wewe, patia afya nzuri, bariki watoto wako, bariki ngamia yako izae mbili mbili. Ngamia inazaa mbili? Yeah? Ni mbuzi tu ndiye inazaa mbili mbili, si ndio? Bariki izae mbili mbili, ng'ombe namna hiyo, kwa sababu ya ile baraka ambayo wewe unatumikia watu kwa roho safi, na unawacha jina nzuri yenye itakuliwa na watoto wako mpaka ukoo ya ine huko. Watakuwa wanasema kulikuwa na mzee mmoja alikuwa chief, alikuwa sister chief, alikuwa mtumishi ambaye alisaidia watu. Pia kuna mambo ambayo tunafuatia hapa Garissa hii. Ile mambo ya boda niliwaambia ya kwamba tuko tayari, askari wetu wako tayari. Wale ambao waliomba kwamba pengine kuna mahali tunataka ku strengthen fortification, tunataka kuhakikisha NPR tumeongeza, tunataka kuhakikisha ya kwamba formed up unit inawekwa kona fulani, tuko tayari, tumewasikia.
including ile support ya operational resources ku make sure that tumewachunga. Pia ujenzi ya police station, nimeomba wabunge wetu sana kwa heshima tusaidiane pamoja. Mimi ni supporter wa NGCDF. Sisi tuna support kwa sababu tunajua pesa yenye imefika constituency hakuna haja irudishwe Nairobi ati kwa sababu hutaki mbunge asimamie. Wao wananchi watanyorosha mbunge, wacha pesa ibaki kwa constituency. Hiyo pesa itasaidia kujenga classes na kujenga pia mambo ya kuhakikisha administrative units, ofisi ya chief, police stations. Na please jameni, kama viongozi tushikane pamoja, tujenge police station ya heshima. Pia katika ile pesa ya housing, Mheshimiwa Rais ametupatia 17,000 houses yenye tutajenga ya police officers ikiwemo pamoja hapa Garissa. IG atalete update in a month or two kwa Kenya mzima penye inaendelea hizi contracts za kujenga manyumba na penye tutaanza kwa police station. Nakubaliana sana na viongozi wa serikali, mmesema ma OCS, ACCs na chiefs na hata wananchi mmesema kwamba title deeds haiko kwa public institutions na inakuwa ngumu, including ule ofisa kutoka prisons. Ni kweli kwamba we need hiyo, imetokezea kutoka kaunti zote. Hii ni jukwaa namba 47 mimi nimeenda katika kaunti 46 kwa sababu tulifanya kwa Mandera mbili. Na mimi nataka kusema ya kwamba tumesikia sehemu zote iko shida kwa upande wa cheti miliki kwa mambo ya mashamba ya ofisi za serikali. Tutahakikisha ya kwamba tukikaa chini kwa ripoti yetu, tunataka kukaa chini na Ministry of Lands mbinu ya kuhakikisha all public institutions iko na title deed. Ndio ukipeleka hata kwa minajili ya kujenga projects fulani, tutakuwa na vyeti vya kutosha, sio kesho mtu aende kotini na achukue police station yote aseme ni yake. Pia ningependa kusema kuna mambo yanayohusikana na mambo ya community conflict. Mimi nawaomba tuendelee, wazee wetu tukae pamoja, tukae na wananchi, tuongeleshane, na wale wako na bunduki haramu tunawaambia waotoe hiyo bunduki kabla hatujafanya operesheni kwa sehemu ambazo watu wanafanya bunduki haramu kuhakikisha wanaumiza wananchi. Na wakati tutafanya hiyo operesheni itakuwa tunatoa mtu kidogo kama chawa. Hakuna wakati tutajaribu kupiga wananchi wote. Sasa tuko na akili, tuko na maafisa, tuko na tajriba, maafisa wetu wako na uwezo ya kuidentify ule ako na bunduki na kuenda directly kwa huyo mtu bila kuumiza jamii. Zamani operation ilikuwa inatumwa GSU, Red Berets wanakuja wanapiga village mzima, wamama, wazee, manyumba, kila mahali. Siku hizi hakuna haja ya hiyo, tunakupangia tu, tunasema hiyo bunduki ulete, usipolete unatafutwa. Na kwa hivyo ni vya maana uhakikishe kwamba bunduki haramu zinazotumiwa kuumiza wananchi siondolewe, na wale ambao wanashirikiana na majangili na wakora ambao wameumiza nchi yetu pia mjiondoe katika hiyo kazi. Hiyo biashara haiwezi kukufaidi, itakuelekeza kwa njia ya jehanamu na njia ambayo ni mbaya, njia ya kukumaliza. Ni vizuri wewe ukuwe katika ile njia nyembamba, njia ya kisheria ambayo itakuhakikishia ya kwamba wewe utakaa kama mwananchi ambaye anaheshimika. Mambo ya mashamba ambayo Sheikh alisema hapa na wengine wamesema, tuko na shida ya mashamba hapa. Wazee wetu mshirikiane na administrators na watu wa lands, mkubaliane vile mtafanya adjudication. Nimeambiwa kwa hii town hakuna mtu wako na title deed kwa sababu ni wachache, wenye wako title deed ni wachache sana. Town mzima ni kila mtu ni squatter. Na kama community imekubalia Mr. So and so kuishi hapa, ni kitu ya maana kuhakikisha kwamba huyo apewe cheti chake, ndio iache hii malumbano na vita ambayo watu wanapigana, na ifanye kwamba hii town yetu ikiendelea kupanuka, plan itakuwa very expensive, na it is important that we resolve these land related issues. Tuko na maneno pale Dadaab na is it Dadaab na Fafi kwa mambo ya refugees Hagadera na Dadaab. Nataka niseme ya kwamba tunajua kwamba kuna shida saa hizi. Tumeketi chini na governor na wabunge kuulizana sasa, wakati sasa hii investment ya mambo ya refugees imeenda chini, what will happen? What is the future? Na ulisikia ule OCPD akiongea hapa na OCS kwamba wanajaribu kudhibiti sehemu hiyo, lakini we don't want it to be a security challenge to us. We want to have a proper conversation. Kuna wadhamini walisema watatusaidia kupitia ile integration plan kuhakikisha wamejenga infrastructure katika sehemu hiyo, Saa hizi Dadaab ni municipality, tunataka Dadaab ipangwe vizuri. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kupanga Dadaab kwa njia ya kwamba wale watu ambao wako huko, wako refugees, wasiendelee kuharibu environment. Pia ninakubaliana wale wamesema tutume KWS ndio wanyama wetu wachungwe kwa wale ambao wanafanya mambo ya poaching. Pia watu wa KFS wanatakana kupewa nguvu ndio wachunge miti yetu kwa sababu inachomwa. Through ile integration plan ilikubalika kwamba sasa watu wapewe gas na wapewe mitungi zingine na stima pia iunganishwe iende pale, including solar power and so forth. Hiyo projects kubwa. Wacha niseme namna hii, katika North Eastern yote na Kerio Valley, especially Upper Eastern na North East, North Rift, shida kubwa ya yenye inaleta usalama ikidhoofike ni mambo ya marginalization. Na ni ukweli kwa wale walisema kwa hapa, there is no accident, there is no coincidence that the most underdeveloped areas in the country are the most insecure. It is a clear message that insecurity is brought about by marginalization. And that is why we cannot speak about security in isolation. Hatuwezi kuongea kuhusu usalama kando ya maendeleo. Barabara hii yenye rais anajenga kutoka Isiolo, Modogashe hapa, iende all the way mpaka Wajir, Samatar, ikisonga ikienda huko Kotulo, iende mpaka Rhamu, mpaka huko sasa Mandera. Hiyo barabara yote, na nilipitia sehemu hizo huko Elwak nikiangalia pia tukipita huko, nikisema ya kwamba hizo barabara ni ya maana sana, 749 kilometers, na itasaidia sana sana kubadilisha mambo ya usalama. Wakati rais alikuja ofisi, nilikuwa waziri wa barabara, aliniambia ile barabara ya Lamu kuja Ijara ambayo ilikuwa murram, akasema enda uhakikishe kwamba contractor amerudia ikuwe ya lami, kwa sababu itakuwa bure, tuweke pesa mingi na tujenge barabara ya murram. Saa hizi hiyo barabara inaendelea kuwekwa lami, imefanywa 46% na imeanza kuwekwa black top, na sasa tutamaliza ikuje mpaka Ijara. Mpango ya serikali ni sasa itoke hapa iende Dadaab, iende Liboi. Hiyo design inaendelea sasa kuhakikisha hiyo imebadilishwa. Hii Lapsset corridor pia all the way mpaka Turkana inapangiwa. Ile barabara pia ya kwenda juu kutoka Mandera ikienda mpaka Marsabit mpaka ifikie Lake Turkana ni ya maana. Lazima tubadilishe hii area yote kupitia maendeleo, kujenga damu za maji, kuhakikisha kwamba mashule imejengwa, kuhakikisha kwamba maendeleo inafanywa. Ndio maana kama tunataka kumaliza uhasama ya insecurity, lazima tuinvest kwa watu watoto wetu huko mbele, mashule waende shule, tuhakikishe kwamba infrastructure yenye tunajenga inatusaidia kibiashara. Ndio sasa tukisema tufungue Liboi border, tutakuwa tuna uwezo ya kudhibiti mambo ya insecurity. Na ukiona tukisaidiana na ndugu zetu huko Somalia, tukiwaombea na kuomba kwamba wapate usalama, ni nia yetu, kwa sababu tunataka majirani ambayo watatusaidia kupunguza mambo ya insecurity katika sehemu hii. So your projects are being taken care of. I'm very happy, Governor, wewe umejenga hapa terminal, ulikuja ofisi yangu tukasign agreement ile ya partnership. Wewe umejenga good terminal hapa, hii ya airstrip hapa, yeah? Sasa na airport inaendelea kujengwa runway, na nimepata contractor anasonga kabisa. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo itabadilisha Garissa hii na Kenya hii. Na mimi nikirudi Nairobi, recommendation yenye tutafanya kama security team, tutatia mkazo mambo ya maendeleo kwamba the best way to sort the problems of ASAL areas, Northeastern, Upper Eastern, huko pande za North Rift na sehemu za huko chini fika Tana River na sehemu za pwani. The only way we sort this problem up to Lamu ni kuhakikisha ya kwamba tunatia maanani sana mambo ya maendeleo.